Wewe naomba unisikilize, usinitafutie matatizo. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani kwetu. Sitaki matatizo nawe Kaswende. Naomba uondoke.
Ah? Ah? Kwa unanzingua, si ndio? Sasa sikiliza, kama vipi tuondoke wote magetoni?
Ha, uende na nani? Mimi nimeagizwa zangu dukani, kwa hiyo wewe nenda na safari zako.
Sikia, uko dukani tunaenda wote kama vipi.
Na nani? Na nani? Wewe naomba unisikilize. Mimi sitaki kufuatana fuatana na wewe. Mimi naenda zangu dukani, wewe nenda na kufanya mambo yako. Sitaki unifuate. Wewe unataka tuongozane, nikikutana na kakaangu huko, unataka nipige?
Sikia wewe, ujue mdudu wa Mungu anakupenda ujue. Mdudu wa Mungu anakupenda, afu aka Kaswende. Nawasha usiku, mchana mpaka asubuhi. Sikia Zita. Kama vipi tuondoke wote hapa?
Bwana wewe naomba usinichanganye. Wewe kama unaona kwenda huko mali anaenda peke yako.
Ni maumivu tu, chungu moyoni, haya kamwe. Maisha haya. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Salama kwema. Unasema yule wa darasa la saba amefariki? Wewe alikuwa anaumwa ama? Mungu wangu, mwanangu,
Oh, Bi Mkubwa kuna nini?
mwanangu.
Oh, Bi Mkubwa. Bi Mkubwa. Bi Mkubwa umepata nini?
Vipi? Wewe Panado, bi mkubwa vipi?
Bro, Bi Mkubwa mara moja hata amebadilika.
Oya, sikia Panado. Huyu mama fanya juu chini tumpeleke kwa mganga huyu.
Bro, unazingua wewe na malaria kabisa wewe.
Panado, acha kubishana na mimi bwana, muda uruhusu. Sikia wewe. Huyu mama anavyoonekana huyu. Huyu anaumwa tena ni masuala ya kienyeji. Yaani fanya juu chini huyu mama tumpeleke kwa mtaalamu.
Sasa unazingua wewe, anaumwa kabisa malaria wewe, mpende kichwani huyo.
Panado, nisikilize. Tena nisikilize. Mimi sipendi kubishana na mtu Panado, nikiamua langu nimeamua. Huyu bi mkubwa tumpeleke kwa mtaalamu. Fanya makorokoro yako tumpeleke. Fanya pacha. Unasubiri nini Panado?
Unazingua watu huyu adieni.
Kaza basi. Wewe mama. Mama.
No lyrics, no rhythm.
Umai, kwani huyu saizi ameenda wapi?
Maana toka asubuhi sijamuona. Yaani hata sijui ameparukia wapi na ile miguu yake. Mwali anazurura, mwali anatembea. Ah. Udugu bwana, hata nilivyokuona. Yaani bwana nilivyokuona, bwana nilivyokuona. Yaani natamani nisimame, yaani sijui natamani niruke ruke. Yaani nina habari nzito hapa nilipo. Yaani hata sijui nazishaje. Kwanza ulikuwa wapi? Yaani toka asubuhi mwali wangu sikuoni, yaani kila nikiangaza hivi nikiangaza kule sikuoni, yaani mwenzako nina ubuyu umenikaa hapa, yaani unaniwasha, yaani unaniwasha ni yaani mpaka nasema nimwambie nani? Haya, ulikuwa wapi kwanza?
Naomba nisikilize. Dawa nitakupa, lakini inabidi ukachanganye na maji, alafu ukaoge katikati ya barabara, sehemu yenye watu wengi. Pia unavyotoka hapa, ukiitwa na mtu yeyote usigeuke nyuma, na ukisemeshwa na mtu yeyote usimjibu, ndipo dawa inaweza ikafanya kazi.
Naona mdomo umeufunga zipu. Sasa ngoja nikwambie. Wakati naenda kutafuta nyanya huko lijini katika chumbali hapa nisogeza zangu ugali nile, maana nilikuwa nimeamka na boka la licha, si ndo nimekutana na Mr. Uzando. Ikabidi nimuelezee tu kuhusu ile pati ya nini? Pati ya King'ang'a na kijola nini? Na kijola pambe. Hey, namuelezea Mr. Uzando, namuelezea shoga yangu. Ananiuliza, huyo King'ang'a mwenyewe nani ambaye tunamfanyia hiyo pati? Namwambia huyo King'ang'a mwenyewe ni Kaswende. Alivoniruka. Hey, kama anijui yule baba, kama anijui. Na kati mimi ndo namtegemea akasambazie vijola mama, akanitafutie watu mimi ili tu shughuli letu liishe. Lakini yule mwali alivoniruka. Alivoniruka.
Karibuni sana.
Asante. Oya mganga, bi mkubwa kama hali yake unavyomuona hivi. Yaani ghafla bin vu ndo kama hivi unavyoona amechoka, anaumwa. Sasa hapa inabidi mtaalamu uangalie kitu gani labda kinachomsibu.
Wewe ndo mkubwa.
Eh, ndo mimi.
Sasa wa miguu ya kuku. Nimejimaliza mwanamke wa watu hapa lakini sijibiwe. Huyu kafafana nini? Hajanijibu tena huyu. Kwa miguu ya kuku. Sasa hiyo ndo mwali wangu wapi? Kaingia ndani nununu, ananitazama. Katoka hapa na ndo anaelekea wapi? Ah.
Hebu toa kwanza.
Najuta kukuondoa ni bado mapema. Dunia si yetu sote. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Naomba unisikilize. Mwanaume lazima awe na kaba, na ni lazima ujue nini kinachotakiwa kufanywa. Ninachokimaanisha unakijua. Hali ya mama yako ni mbaya.
Unamaanisha nini?
Na pale alipo hawezi kupona, ila kuna kitu kinatakiwa kufanywa ili usife maskini.
Kitu gani?
Kutokana na mama yako hawezi kupona, inabidi tuutoe moyo wake ili tuwe matajiri.
Moyo?
Ndiyo, moyo.
Hata kelele wewe. Subiri kwani nimsifie, nimekutana naye. Umeona ndege hao wanasikia uzuri wako. Ai ai, dada yangu mwenyewe Zita. Barawe bwana wewe. Yaani hadi Mbosso kakaa kaimba, "Buju we buju ah ah. Buju we buju ah ah." Naona mambo fresh. Ah. Ngoja kwanza. Hem, fanya hivi. Yaani ewa, ipo. Watu wananiambia eti ukikutana na Zita afanye hivi, wewe una mgodi unauficha. Kwani unavaa vijora bwana? Huyu bwana huyu. Lakini sasa umepatia yote, jambo moja tu umezingua. Jambo moja tu umekera. Ah! Ah! Hapo. Kulipokea.
Tena tufanye haraka sana ili tuweze kuwahi, maana hata tusipoutoa moyo wake lazima atakufa tu. Kwa hiyo inatulazimu tufanye haraka ili upate chochote kitu.
Sikiliza mganga, mi nikajua unataka kuniambia nini, kumbe unataka kuniambia masuala yako ya kijinga. Wewe unawezaje kuniambia ujinga kama huo? Sikiliza mganga, mi swala kama hilo siwezi kulifanya.
Naomba unisikilize Kaswende, siku zote mtoto wa kiume inabidi afanye maamuzi ya kiume ndipo aweze kuwa mwanaume. Sasa ukiendelea kung'ang'ania hilo utakufa maskini.
Kwani wewe mbona usielewe? Mbona zinka sana? Yaani maneno mengi kama kunipitia pale mkiki. Anaambia chomba hiki kimefanya simamia.
Namba unaopiga haipatikani. Twende kwenye pointi sasa. Liwalo na liwe, acha niseme tu leo. Najivua roho nililopenda zamani. Leo nasema ukweli, haijalishi nitafanywa nini na nini. Anyway, kwa sababu kila siku mimi nadhani mimi nipate shida mimi tu. Nisikilize kitu kimoja. Inaniuma ninavyoongea hivyo, usinione hivi. We kwa nini umekosa wanaume wote kutembea nao katika huu mtaa mpaka babadu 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 ukaenda kwa Kaswende kweli? Kwa mdudu wa Mungu eh? Jitu lina roho mbaya limeenda mpaka China likanyoa zile nywele mbili. Yule ana sababu ya kunyoa zile nywele mbili yule. China huko ana roho ngumu ni balaa. Kazama yule kwenye bahari ya wapi hapa ya Pasifiki, akaenda kuua samaki 14 peke yake bila silaha yote. Yule anaweza kukaa siku 8 kwenye maji yule. Sio mtu wa kawaida yule. Unaona kutoka naye? Hai.
Hivi wewe, yaani umenisimamisha hapa, kamera zote zinaniangalia. Eh? Hivi wewe kweli beki zinakaba wewe?
Oya, oya. Sikiliza. Nilikuwa nakuamini sana. Tena ni mtu ambaye nilikuwa nakutegemea kwenye mambo yangu. Lakini kwa hili sintokuamini tena.
Dunia si yetu sote, mwanzo ulisema. Nakumbuka sauti yako ya mwisho kusema, unadhurumu yangu nafsi utalipa.
Yaani umenisimamisha hapa afu unaongea utopolo. Una akili kweli wewe?
Haumi kosa langu nini mama kunza nzuri? Mimi sio kosa langu, ni wewe Samboi tu wenyewe. Alafu kwa bahati nzuri kia jua inavyozidi kuongezeka ndivyo inavyozidi kujidownload. Maana kwa PhD, maana kwa nani siwe. Priyanka Chopra, Priyanka Chopra ni mwanamke mwanaume. Huyo huyo. Enda kuwa handsome boy. Watu kama sisi ndo tufuate. Lakini mimi nasema ukweli hapa kwa mimi kusema ukweli kutoka ndani ya moyo wangu mimi hapa nisifiche. Yaani ile mimi nakupenda. Haki ya mamangu nakupenda ile Zita. Sure, mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako.
Naweza kuongea na Mbosso kwamba kwenye ile Buju yake Zita we Zita oh. Zita eh, Zita eh. Mimi nakupenda mwenzangu, haki ya Mungu vile Zita. Sure Zita, I love you Buju we Buju.
Ni maumivu tu, chungu moyoni, haya kamwe maisha haya. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, mama.
Unanchiti? Unanchiti? Yule ni nani? Yule ni nani nakuuliza?
Hivyo una akili kweli? Yaani bangi unavutia kijiweni, fujo ufanyia watu barabarani. Hivyo unajielewa kweli? Wewe unajua yule nani yangu? Eh? Na unajua mimi naheshimiana naye vipi? Unashindwa kuniuliza taratibu? Sasa naomba unisikilize, yule ni rafiki wa kaka yangu. Aya, mfano ukienda kumwambia kaka alotokea pale.
Oya, oya, sikia wewe. Sikia wewe, mdudu wa Mungu achezewi ujue. Kaswende achezewi ujue. Sikia, sasa mimi nitajuaje kama ule kaka yako au ndugu yako? Mmekaa kabisa romantic afu unaniambia kakako, kakako vipi? Sikiliza wewe. Ah, kumbe ndio maana kila siku nakwambia nitambulishe kwenu unakataa kwa sababu ya yule mjinga, si ndio?
Aya, sawa. Ndio nakuchiti, wewe unatakaje?
Eh? Wewe.
Ulimwengu mama, siku zote unafunza vingi, yote kutafuta shilingi. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mama. I'm sorry, I'm sorry mama. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mama. I'm sorry, I'm sorry mama. Yule mjanja nimezama king, moyo umechoka, sina la kujificha, kila nikikumbuka macho yanachanganyika.